Maafisa wa jeshi katika taifa la Burkina Faso wametangaza kumfukuza kazi kiongozi wa serikali ya Burkina Faso katika mapinduzi ya pili ya nchi hiyo katika kipindi cha mwaka huu. Kupitia taarifa iliyosomwa katika kituo cha televisheni cha serikali, jeshi limetangaza kumuondoa Luteni Kanali Paul Henri Sandaogo Damiba ambaye aliingia madarakani kupitia mapinduzi ya mwezi wa Januari. Captain Ibrahim Traore ametangazwa kama kiongozi mpya wa taifa hilo. Jeshi pia limetangaza kufungwa kwa mipaka kuanzia usiku wa manane pamoja na kusimamishwa kwa katiba na kuvunjwa kwa serikali iliyopo. Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Afrika, hasa katika upande wa magharibi, imelaani mapinduzi hayo.